Mpira anacheza wengine huku, mimi uko fresh yani. Mimi uko fresh yani.
Ah. Dom.
Afu unajua nini?
Eh.
Yaani sasa hivi sio leo tu na siku nyingine popote utakaponikuta nini? Mipio kama hizo shongo mgumu hizo nini? Ah, sipo nazo hizo.
Dombeti hiyo.
Ah, mapema tu. Unaona itaja?
Ah, mimi sihitaji, ila tu nimekuja kukuelekeza jambo hilo. Kwa kama unaona kwamba bwana mwenzangu kuna sehemu ambayo inakupatia riziki, basi sawa, mimi acha nikaifanya hiyo kazi kwa sababu hatujaje kufanana.
Ah.
Mwenzangu umepata njia nyingine kutafutia, mimi acha nikajitafutie huko bwana.
Basi sawa, ndio hivyo. Kwa hiyo tutakapokutana popote nini? Si hivyo kazi hizo hapo mimi kwangu sasa hivi hazipo.
Basi haina shida. Mimi langu lilikuwa hilo tu ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya, haina shida ndugu yangu.
Sasa mimi natoka.
Wapi sasa asubuhi asubuhi?
Naenda kijiweni hapo mara moja.
Ah, umeshaanza na vijiweni sasa.
Nataka nikaone tu wanangu mara moja dakika mbili tatu afu nageuka.
Haya sawa.
Ah, poa, baadaye basi.
Fresh. Da, ndugu yangu bora nilivyokuona.
Niambie brother.
Mpaka sasa hivi message ya hela sijaiona.
Da. Hawa mikeka jana ni dharau yani. Yaani yote imechanika. Hata pia nikuwekea wewe na wote umechanika manake. Yaani unaona hata sielewi yani inakuwa ni.
Kwa hiyo hapo inakuja?
Hapo yani hapo brother ndushaliwa tena maana. Tunatakiwa tuweke tena mkeka mwingine tena. Maana yake ushakuwa tena dharau.
Da. Sema leo sina hela ya kuweka mkeka mwingine. Sisi tunafanyeje?
Yaani brother timu za leo? Timu za leo yani uhakika na asilimia 100 yani. Tunakula yani.
Kwa leo tunaweza kula tukibeti.
Yaani fresh yani.
Basi ngoja nifanye mpango, alafu ndakutafuta.
Fanya hivyo brother, yani leo nyama mwanangu.
Haina noma. Poa.
Poa poa.
Kama kawa harakati.
Fresh mishe vipi?
Mishe poa sasa. Tambo ya mwanangu nikagia hata shilingi 50,000 tu hapo.
Simu mzima blaza, sio unataka hela afu simu mbovu.
Kama mbao fanyaje yule? Nigia hata 30,000 kwanza advance, alafu kesho utanimalizia 20,000 mwanangu.
Sio mbaya, mimi nakupa 50 yote. Najua simu ingekuwa mbovu tutasomana tu mtaani kwa sababu wote tunaishi hapa hapa, sio mbaya.
Basi poa, fanya hivyo chapo.
Basi poa, ngoja niingie kwa wakala hapo basi nikatoe afu tumalizane.
Ah, basi poa, mimi nakusubiria pale kwa Mudi pale. Utanikuta kwa Mudi pale niletee mzigo.
Basi haina shida blaza.
Fanya hivyo basi.
Poa poa.
Haya haya.
Mambo vipi?
Poa, sijui wewe.
Mzima huko?
Upo?
Sasa mbona jana nakutumia text kimya mwanangu? Jana nikituma kimya nini?
Si unajua siku ile tulichati sana, kwa hiyo usingizi ulinipitia nimelala.
Hapo hiyo haina shida. Sasa mimi hapa nataka niingie zangu site kule, si unajua tena kazi yetu. Nataka nikaeke mkeka kwa kama una 5,000 hapo isusia tu. Tuelewane.
Mi nina 3,000 lakini hela yangu na kazi nayo.
Sasa wewe niamini mimi, mimi nakugea kesho tena, hata zaidi ya hapo mimi nakugea.
Hela yangu utanigea?
Kwa hakika ni usiogope wala usiwaze. Poa basi. Kesho mimi nitakutafuta ili nikupe mzigo wako au vipi?
Aya, mi naenda.
Poa, mimi kesho nitakucheki nikugea.
Za saizi?
Safi za utokako.
Huko mbaya.
Kwa nini?
Da. Ule mkeka tuliobeti jana. Tumpata hasara, wamechanika wote.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa natakiwa ni beti tena. Sasa hela sina. Asa dogo kaniambia timu za leo uhakika. Sasa nilichokiwaza tupime kama debe mbili tuziuze ili nikabetie tena.
Sawa, wewe uza, kesho tuna uhakika kupata hela?
Kesho uhakika hela ipo.
Kweli uhakika huo? So tunauza alafu baadaye tena nakuja tunaliwa tena.
Ah, usijali.
Kama hivyo sawa, hamna shida.
Sawa.
Haya.
Timu za leo sio hata za kuziamini, hapa nishapigwa. Na simu naye ndo ishaenda hivyo da. Sina namna. Amna kulaza damu, ngoja nifanye mpango mwingine wa kupata hela.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nilikuwa nahitaji mkopo.
Unahitaji mkopo? Kama kiasi gani?
Kama 3.
Okay. Mkopo umepata na mkopo unaohitaji, lakini uwe na vitu kama dhamana. Una TV, kitanda.
Hiyo vyote ninavyo.
Hivyo navyo. Kwa wiki unabidi ulete 25% sawa sawa na 75,000.
Basi sawa, hilo halina shida.
Kuna fomu hapa ya kusaini inabidi ujaze na majina yako kwenye kitambulisho ndio yakae humu, sio majina ya ajabu ajabu.
Basi sawa, haina shida, nipatie fomu nijaze.
Sawa.
Habari za hapa wifi?
Salama, karibu.
Asante. Vipi maendeleo?
Safi tu.
Tamkuta yupo?
Ametoka. So unajuaga mzee mzunguko zunguko. Ameenda huko anakwendaga.
Kwa hajaacha tu hiyo tabia.
Kwa kweli hajaacha. Labda tumsikilizie kwa mbeleni ataacha.
Nikajua labda kajirekebisha.
Ngoja labda atajirekebisha mbele.
Haya, acha tuone.
Haya.
Asante sana. Habari dada?
Safi za pilika.
Mungu anasaidia za nyumbani.
Safi za mizunguko.
Mizunguko safi kabisa.
Naona leo umekumbuka familia mwenyewe.
Dada, mbona mimi kila siku sema tu wifi yako mwenyewe ndio hivi, maneno maneno mengi hayaishi, lakini mimi nyumbani kila siku namkumbuka, mahitaji yote naleta, ndio maana kila siku namuona anazidi kupendeza.
Naona kwa kujitamba.
Hamna dada, ndio hivyo.
Haya.
Haya bwana, tupo.
Haya.
Haya.
Nipo karibu.
Asante sana.
Shikamoo mdogo.
Marahaba za huko.
Safi, habari za hapa?
Safi, wazima huko.
Nashukuru Mungu bwana, nazidi kupambana.
Sisi tupo.
Huyu mdogo wangu Jeni yupo hapa?
Jeni yupo lakini Jeni haeleweki naye hapa nyumbani hata kazi kufanya hataki.
Maana alikuja pale ofisini kwangu pale. Alikuta mimi nafanya kazi, akaniambia kaka na shida na hela matumizi kwa sababu yeye mtoto wa kike. Ikabidi nimgee hela matumizi ili aweze kumsaidia.
Simuelewi na mimi ameenda wapi? Alafu sasa hivi ana simu yani hata haelewi yani kazi kufanya hataki. Sasa sijui nimfanyeje.
Mdogo wangu Jeni ana simu.
Ana simu.
Wakati alipokuja tena ofisini naye nikamuuliza habari ya simu hizo hivyo hivyo kwamba mdogo wangu nahisi kama unatumia simu, alinikatalia kata kata.
Sasa unaweza kanisaidia hiyo simu?
Hii hapa.
Ah, ndio hii inampa ujeuri eh. Basi sawa. Ah, naona message hapa na chat. Eti jifelishe mtihani eh. Mimi nitakuoa. Huyu na masiala na mimi eh. Ha?
Ndo angalia dada yako anavyofanya sasa hivi. Yaani hata nani vyombo hataki kuosha, yani afanye kazi yote, yani na simu tu wakati wote.
Natamani kama ningemuona saizi hapa unavyoniambia hapa yupo hapa, yani anazidi kunitia hasira.
Yaani hapa sielewi sio ameenda wapi.
Poteza gharama sana juu ya huyu mtoto huyu. Afa hata masiala na kusoma.
Shikamoo.
Sitaki salamu yako. Uliniambia utumie simu. Hii nini? Alafu mnatumiana message naziona chat tu. Eti nakuomba jifelishe, mimi nitakuoa. Hivi una mpango gani wewe? Una mpango gani? Ujue tunapoteza sana gharama kwa ajili yako. Unaita masiala na kusoma. Ulikuja ofisini uliniomba msaada. Kaka, naomba hela matumizi. Nilikusaidia. Nikupende vipi mdogo wangu?